Mheshimiwa Peter Kaluma kutoka kule Homa Bay. Na vile vile kuna Mheshimiwa George Aladwa ametuma rambirambi zake na amenipatia shilingi 30,000 kwa simu yangu, nitapeana kwa familia. Thank you.
Asante sana mheshimiwa. Kwa mama na baba wazazi wote wa Brian Oniang'o, Benjamin na Amulele William, tumefika kusema pole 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 sana. Mama, wewe ulitutuma mkiwa na baba, mkiangalia wale watu wenu watu wetu walikuwa wameuawa Nairobi, tukuje upande huu tuone vile watu wetu pia walikuwa wamefanywa na serikali ya Ruto. Na kwa hiyo mimi hayo pekee ndio nitasema imenifanya nifike hapa. Kwanza tukafika Kisumu, tukapata kukiwa wameua watu tayari, walikuwa wamekufa watu wanne kwa hospitali ilikuwa inaitwa Chiga. Tulikuwa tumefikiri hiyo ndio mwisho. Tukaambiwa governor kwamba mambo iko huko Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital. And hapo ndio tulienda tukapata Brian na William. Hiyo asubuhi tuliingia 28th. Mmoja wa vijana alikuwa amekufa hiyo asubuhi. Tukaingia na yule mama alikuwa pale akiwaangalia. Kwa sababu ya mucha ya mambo ya ICU hatungeingia wajumbe wote tukiwa hapa. So mama tukaingia na Honorable Fatuma Mohamed. Yule alikuwa amefariki tayari, alikuwa kwa ICU bed number 2 na mwenzake huyu akiwa kwa ICU bed number 5. Sasa kwa hao wazazi kuona ile bed imebaki wazi, kwa kweli ilikuwa ni uchungu sana. Cha kushangaza ni kwamba ile wakati tulitoka tukiwa tunauliza daktari kama yule alikuwa bado yuko hai angekuwa saved, angetuambia kwa ile pigo walipata kwa polisi hata yeye atakufa tu. Pole kusema. Na hii hatukuambia mama yao ile wakati. Hawa vijana wawili walivamiwa tarehe 21, polisi akagonga gate, akaingia kwa nyumba, wakagonga mlango, wakatolewa. Na chenye imeua hao vijana wawili ni kwamba hii mishipa ya damu inapeleka damu kwa kichwa, yaligongwa na rungu ya polisi ikakatika yote. Ndio maana daktari alikuwa anatuambia hata kama yule bado ako kwa oxygen, hata yeye hawaoni kama atatoka pale akiwa hai, sababu oxygen na damu haikuwa inafika kwa kichwa. Hiyo ndio kifo hawa wamepata. Hawa hawakuuawa kwamba walikuwa maandamano, walikuwa ni watu wako kwa nyumbani, na vile mmesikia mama ikisemwa hapa na wamama wa pale, wanaume wote walikuwa ni ukipatikana kwa nyumba unauawa. Sasa wamama ndio walililia mama yao akisema, we unalala na watoto wao, watoto wako wanapigwa kama nyoka pale wanauawa. Hiyo ni mambo ya busara au mbaya? Tunailani hatuilani? So hivyo ndivyo tuko hapa. Tumeona mbaya sana kama wajumbe, tukiona Inspector General ya polisi anasema sisi tulienda tukakodi maiti tukajifanya waliuawa na polisi. Sasa kwa media leo mko hapa, mchape picha, fungulieni sanduku uone mambo polisi ikasema, uambie taifa lote. Hatuwezi kaa kwa ile hali watu wetu wanauawa na pia sisi pia tunanyamazishwa. Maana juzi tulikuwa televisheni huko Nairobi, waliniletea mjumbe mwingine mjinga kutoka huko Mount Kenya. Anasema hakuna maiti, anakubaliana na Koome. Nilimwambia wewe ni binadamu ya mafia kuku pumbafu sana. Sijui nani alikuita. Nilifanya vizuri au mbaya? Mnauawa Sababu nyinyi nyote mlipigia kura Raila Amolo Odinga. Na watu wanafikiri watatutisha. Ndio maana tunasema kwa wakati huu tuko kwa half term. Si baba amesema ni half term. Lakini baba tunasema hata kama iko half term, tunataka maandamano kabla ya wiki 2. Maandamano ya kutoa mtu mjinga anaitwa Koome mamlakani. Uwezi kama state officer ukasema mambo yale Koome amesema na bado umebaki hapa. Kama tuko kwa nchi ambayo inajumuisha watu wote. Koome mjinga sio mjinga. Ruto anakonda akondi. Nyinyi ndio mmesema, mimi sijasema. Mama Rachel atalia hatalia. Mungu awarehemu. As lawyers from across the country, tumesema tuko half time, but we are collecting all evidence. And to this family, as Baba has indicated, justice must be done this time. We were in hospital to collect evidence. We are here largely to collect evidence. Baada ya kupumziza hawa ndugu wawili, vile mama na baba wameamuru, lazima tutapeleka kesi kotini seeking justice for these dead people who have been killed by a government they pay taxes to. Mmetukubali tuendelee. Asanteni sana na Mungu awalaze roho ya Benjamin, William na Brian mahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Peter Kaluma ambaye ni mmoja ya wale ambao viongozi wa Azimio